Tuonane milele, tuonane bandarini.
Hakuna mtu ambaye hautakufa.
Tuonane.
Dini, siasa, elimu zimeingiza ukatili.
Bandarini.
Sasa twafurahia kufa kwa Waafrika wenzetu, na tukiwa tumefundishwa na dini kwamba Mungu amempiga, lakini tuonane kwa hakimu wa mwisho. Wote tutakutana huko.
Bandarini.
Nchi ya Tanzania hatuna amani. Nchi ya Tanzania tuna utulivu, tuna utulivu na watu wamefundishwa kuvumilia mambo, kuvumilia mambo na kuishia kufa na pressure na magonjwa mengine kama hayo. Kwa lugha ya Kiswahili cha kawaida au chepesi, tunasema watu wamefundishwa kufa viholo. Alafu ni nchi ambayo watu wengi sana wamejengewa woga ya kwamba ukiongea tu watakubana, watakuchinja, watakung'oa meno bila ganzi. Kwa hiyo watu wengi sana wanatulia mahali wakiwa wanaumia kweli kweli, lakini tunaweza kaweko watu ambao tunasema hamna, kufa kote ni kufa na wote tutakufa, ila tuongeage tu kweli. Hawatasikia tuongee, watapuuzia tuongee, wajue kuwa tuko watu ambao tunaongea ukweli. Watapuuzia sawa, hawatasikia sawa, lakini tunaongea tu ukweli. Sasa tuelewane na watu mnaoitwa viongozi wa aina yote, mimi sijalishi, mimi ni raia tu, sina cheo chochote, lakini naongea kwa sababu na mimi naumia. Naumia. Ukiona nimetoa hii clip mtandaoni, ujue nimenunua bando kwa pesa nyingi sana. Kuna wakati hapa nyuma kifurushi ilikuwa 1000 GB 1, sasa hivi 5000 GB 2.4. Kuna wakati hapa nyuma kifurushi ilikuwa 20,000 GB 15, sasa hivi 20,000 GB 9 point. Kwa hiyo na mimi naumia, mimi naumia, mimi sina vifurushi special, mimi sio waziri, sio mbunge, naumia. Alafu mimi sio mwoga, mimi siko tayari kufa kioro, mimi ni heri niongee. Sasa naongea hivi, Tanzania hatuna amani, tuna utulivu, na kipande kikubwa cha Watanzania wametengenezewa woga. Ukiongea defender atakuja kuchukua hapo hapo nyumbani. Haya, mimi nimeongea, niko Dar es Salaam, Kigamboni, Geza Juu. Ukitoka ofisi ya manispaa, kituo kinachofuatia Geza Juu. Ukifika hapo Geza Juu, ulizia kikosi kazi cha Injili, utanikuta mimi nyumbani. Mimi nimeongea, defender ije nichukue, kwa sababu ndio woga ambao Watanzania tumejengewa nao, kana kwamba watu wakikosea hautakiwi kuongea, na ukiongea defender atakuja kuchukua, watakung'oa meno bila ganzi, watakukata mkono, watakutesa, watakupoteza, sijui utabebwa, utapelekwa mafichoni. Kufa wote tutakufa, tusishiane, wote tutakufa. Usiwe na uhuru wa kufanya kila unachotaka, kuwaumiza watu, yani kuwaumiza watu wema wanaofanya mazuri, wanaofanya ya maana kwenye nchi, watu wa muhimu. Wewe kwa sababu umepata cheo, umepata madaraka fulani, badala ya kuwaongoza watu wafurahie na wao kuwa wananchi, unawaongoza watu kuwanyanyasa na kulia vilio vya kila aina, huku ukiwatishia kwamba asiongee mtu na akiongea atafanya chochote. Sikia nikwambie, narudia tena, Tanzania hakuna amani, kuna utulivu. Alafu ni utulivu ambao watu wengi sana wanateseka na wanakufa violo. Kote huku ukipita watu wanalalamika, useme niletee ushahidi, watu wote wanalalamika. Wewe niletee ushahidi wapi? Ambao hamlalamiki ni kuanzia rais, waziri mkuu, wabunge na wengine wenye vyeo vikuu vikuu ambao ndo nyie mnasema mnaupiga mwingi. Sio mnaupigia wapi? Mnaupigia polini huko, raia hata hatuuoni. Sikia niwaambie, iko hivi. Tanzania kipande kikubwa cha watu wanalia sana, ila wamefundishwa kutulia na kugugumia kufa vihoro. Sio mimi, mimi naongea, watu tunaumia, vitu vinavyopanda bei tunaumia. Kwa nini tunaumia? Tunajiuliza. Kuna mtu aliwahi kutawala hapa juzi na utawala mwingi wako nyuma, nini hasa kimebadilika? Hebu jaribu kuona hivi vitu. Sasa hivi tunaishi katika mazingira ambayo Vile vitu ambavyo Magufuli alivyokuwa anatawala tulikuwa tunaona barabara zinajengwa, reli za umeme zinajengwa, bwawa linajengwa, flyover na nini, vile vitu vyote vimeisha. Miradi inaendelea kusuasua sana miradi, ila unasikia nchi imekopa huku, imepewa msaada huku, imekopa huku, imekopa huku. Hizi fedha zinaenda wapi? Kama hiyo haitoshi, tunakatwa pesa, umeunga umeme unakatwa hela, bado gharama zinazidi kuongezeka. Unajiuliza, hawa mawaziri, waziri sio wa mawasiliano, uko kufanya nini wewe? Uko kufanya nini? Bando zinaongezeka bei, wewe uko kufanya nini? Kwa nini hauongei? Kwa nini unakaa kimya? Kwa vyote vile una mkono wako hapo unakula, kwa nini hauongei? Wewe hapo hujaweka, hujajiweka mwenyewe, wamekuchagua raia. Ndio maana mimi nasemaga upumbavu wa kiumbe anaitwa mwanasiasa. Mwanasiasa hawezi akaja kuwa sababu ya ukombozi hata siku moja. Mwanasiasa ni bonge la mnafiki, unamchagua kana kwamba ataweza kwenda kuhatarisha maisha yake. Lakini alimadam kilichoko Afrika, ukiongea ukweli, ukasimamia ukweli, ni lazima utahatarisha maisha yako. Ndio maana kina Magufuli wanajulikana kuwa walikufa na ugonjwa wa moyo, walikufa na corona, sio kinachoitwa corona, sio ugonjwa wa moyo. Lakini walisia na ukweli, tunajua kuna mkono wa mtu, muonyeshe, simuonyeshi na sijui aliko. Lakini tunajiuliza swali, kwa nini viongozi kama kina Magufuli, akina Gaddafi ambao wanapelekea unafuu kwenye maisha ya raia wanaondoka mapema, na wanaobaki wanabaki manyang'au ambao wanapelekea ugumu kwenye maisha ya raia? Hao ndio ambao wanasurvive, wanasifiwa, wanapewa vyeti na umoja wa mashetani unaitwa Umoja wa Mataifa. Wanapewa vyeti kwa kuwaumiza watu, kwa kuwakandamiza watu na kuwafanya watu waishi kwenye mazingira magumu zaidi, kuweka tozo, kuweka mazingira magumu, hakuna kinachoendelea kwenye nchi, vitu kupanda bei, watu wanapewa vyeti. Unaongoza vizuri, umetesa sana hizo nyani. Wote tutakufa, wote tutakufa, wote tutakutana kwa hakimu wa mwisho. Unaamini hauamini, wote tutakufa. Tusitesane kinyumbu na kutishiana usiongee. Nitaongea, mimi nitaongea. Kwa sababu gani? Hii namna ya kukaa kwenye mazingira ambayo unaumia halafu natulia tu kimya kama umia, hamna. Mimi nikiumia nitasema naumia, mmenitesa nitasema mmenitesa. Na vyovyote vile, mimi dawa yangu rahisi sana ni kuniua. Si mnaona hivi nilivyo, umri wangu mdogo sana mimi. Kwa mkiniacha nitayaongea sana haya siku zangu zote nitakazoishi duniani. Umri wangu mdogo sana, umri wangu mdogo sana. Na mimi ikiwa Mungu ataruhusu mniue, mnipige risasi, mfanye chochote, mninyonge, sawa, mnitie kwenye tindikali. Ikiwa nitaiyuka na hiyo tindikali, Mungu hajaona cha maana anachoweza nikafanya duniani. Kwa sababu mimi siishi kwa mapenzi yangu, siishi kwa mapenzi yangu, na mimi siko tayari kuona, kwa sababu nchi hakununua mtu fulani eneo. Hii nchi ameumba Mungu, nchi ameumba Mungu. Vitu vilivyoko kwenye nchi tutakiwa tule wote, tufaidike wote, wote tuone tija, tuone maana. Sio watu tu wengine watembelee magari ya kifahari, waishi maisha ya kifahari. Ugumu unaendelea kwa raia, wao wanajifanya kama hawaoni. Mpongezeni sana Mheshimiwa Rais, anaupiga mwingi, anaongoza vizuri. Anaongoza vizuri sana kwa akina nani? Kwani rais ni rais wa wabunge tu, rais wa mawaziri tu, sio rais wa raia. Raia si hatukupiga kura, si hatukuchagua, kama ni CM hatukuchagua. Urais wenyewe ni urais ambao kuna mtu aliaminiwa kupewa huo urais, kwa sababu tu huyo mtu hajakuweko duniani au ameondoka kwenye mazingira ambayo haeleweki eleweki, mtu mwingine kapewa urais. Ah, bwana anaongoza vizuri sana, tumshangilie, tumpongeze. Amna, mimi simshangilii bwana, simshangilii kama kuana situfe tu bwana, wote tutakutana kwa hakimu mwisho. Kufa wote tutakufa. Mema au mabaya uliofanya ndio ambayo atakusimamisha kwenye kiti cha hukumu na utaonekana uliyoyafanya yana ukweli kiasi gani. Lakini nishakwambia hatuna amani Tanzania, tuna utulivu. Kipande kikubwa cha watu wanaumia, yani asilimia 99, asilimia 99, labda 99.5 wanaumia. Ambao wanafaidi kwenye nchi ni kama 0.5 tu ya raia ya watu ndo wanaofaidi, kwa sababu hakuna cha mfanyabiashara analia, TRA wanambana kila kona, unaenda madukani wanakuambia tu kuandikia, kuchukulia tu. Kwa nini? Kwa sababu mfanyabiashara anatozwa ushuru zaidi ya uwezo wake. Mzigo anaingiza bandarini anatoa ushuru, anaenda dukani anatozwa ushuru. Ushuru wenyewe ni ushuru, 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 ushuru. Unaenda wapi? Hatuoni hata unakoenda. Madini yanafanya nini? Mbuga za wanyama zinafanya nini? Milima Kilimanjaro, unasikia mlima mrefu Afrika. Unafanya nini huo mlima mrefu Afrika? Afrika nzima mlima mrefu unafanya nini? Mbuga za wanyama kubwa zinafanya nini? Angalia ramani ya Afrika, maziwa makubwa yako Tanzania. Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa yako Tanzania. Hakuna maziwa nchi nyingine. Nchi nyingine zinaishi kwa rasilimali chache tu. Tanzania tumerogwa nini sisi? Kuna minyang'ao fulani ambayo yenyewe kazi yao ni kuupiga mwingi na kusifiana kipumbavu. Sio mimi nasema, ni heri nisiishi kwa dunia hii inayonuka uovu kuliko nikaishi mambo yakaendelea kuwa hivi. Dunia kama mimi siwezi nikaishi. Siwezi. Siwezi nikaishi mimi. Na tusishiane kwamba usiongee. Ukiongea watakung'oa meno. Waning'oe tu. Waning'oe kiungo chochote wakitaka wanikate. Na wakiona hiyo yote toshi, alimadamu nitakuwa hai, nitakuwa na uwezo wa kuongea, nitaongea. Hata kama niwe na hali ngumu kiasi gani, nitaongea. Popote ambapo nitapatikana, nitaongea ukweli huu. Kwa sababu gani? Watu wengi wanaumia, ila wanatafuta mtu wa kuongea, kwa sababu wao wenyewe wametengenezewa uoga. Wametengenezewa uoga, na wanaoitwa polisi, askari, sio majeshi, wako kwa ajili ya kutimiza kila atakachosema mkubwa. Mkubwa amesema upumbavu, ndio afande. Acheni ujinga nyie, kuna mazingira hautaki kutii kila upumbavu. Niwaambie, niliwahi ongea nikasema hivi, kwenye Biblia hii walioagizwa kwenda kuwatia Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye tanuru la moto, aliyeungua sio mfalme, walioungua ni wao. Hakuungua Nebukadreza, waliungua wao. Yako mazingira unaitwa askari, unaitwa mwanajeshi, unaitwa kitengo chochote, magereza, nani unayehusika kumwadhibu mtu wa Mungu. Ikiwa Mungu atataka asikae kimya, Mungu akikaa kimya utakuwa salama, lakini ikiwa Mungu atataka asikae kimya, wewe ndio utakayepata madhara, kwa sababu uliamua kwa makusudi kwenda kutimiza kusudio baya uliloagizwa kwa mtu wa Mungu. Mimi niwaambie, nchi hii sio ya kwenu. Hamkuinunua mali, ameumba Mungu. Wote tumezaliwa humu, tumejikuta humu, tumejikuta ni wananchi wa nchi yetu. Tufaidi basi matunda ya nchi yetu pamoja. Tufaidi, sio kwa sababu wewe unajua kupewa uongozi fulani, uwe rais uwe waziri. Mimi najaribu kuona sana, sijua wabunge, angalia wabunge bungeni wanavyokaa, hoja wanazojadili ni kinyaa tu, yani kichefuchefu. Hoja wanazojadili ni kama hawaoni mambo yanayoendelea huko. Yani mambo yanayoendelea huko haya hawahusu hata kidogo. Swala vitu vinapanda bei, haya hawahusu. Wanajadili mambo si tuanze kushughulika na mambo ambayo mwananchi anaumia kila siku. Kila siku mwananchi anaumia, ananunua mafuta ya kupikia bei juu, ananunua umeme bei juu, ananunua hiki bei juu, ananunua hiki bei. Tuanze kushughulika na hayo. Tuache kujadili miradi. Miradi hiyo mbali sana huko. Kwa sababu gani? Vyakula vinalimwa Tanzania vinapelekwa Japani. Tunapelekaje chakula Japani wakati huo Mtanzania ananunua chakula bei juu? Kwa nini mimi ambaye nimezaliwa kwenye nchi hii iliyobarikiwa mimi ndo nisingefaidi kwanza? Kwa nini afaidi Mjapani kule? Kwa nini akauziwe Mjapani? Kwa nini siuziwe mimi? Mi bwana, mimi nasema kweli, heri tu kuondoka kwenye dunia. Yaani kama ukiongea utaonekana wewe utakufa, utang'olewa meno. Bwana mje kunichukua bwana, mimi niko Kigamboni hapa Geza Juu. Ukipita manispaa pale, ukifika hapo mbele Geza Juu ulize bodaboda iko Kazi cha Injili, mje kunichukua tu bwana. Heri tu uenda hata huko gerezani maisha yatakuwa mazuri kidogo. Mimi bwana mje kunichukua, kwa sababu sasa hivi hii dunia ukiabudu Mungu umefanya wema unakamatwa, unapelekwa huku, unasumbuliwa. Sasa dunia ina nini chema hii? Hii dunia ina nini chema? Dunia ina nini chema? Dunia ina nini chema? Dunia ina nini ambacho ni kizuri? Mimi sisubiri chochote humu duniani, sisubiri chochote. Alimadamu sitakuwa sababu ya mageuzi ya kweli ndani ya Tanzania, ndani ya Afrika, tukatoka kwenye utumwa ambao tunateswa nao na wazungu. Ni heri nisiendelee kuishi kwenye dunia ambayo nitakuwa nateswa kwenye kila jambo na nitaishia kufa kihoro. Ni heri nikaonekana nilikufa kwa sababu ya upumbavu wa maneno niliyoongea. Maranatha na buriani, kwa kuwa sijui maisha yangu yataishia lini.
Tumeletewa dini pamoja na demokrasia, hivyo vimetugawanya. Kufa kwa Mwafrika mwenzetu ndio tunaita Mungu kampiga, hasa Yule anaye tenda wema ndiye tunamwita dikteta, anaye sababisha watu watende wema ndiye tunamwita Freemasoni. Maandiko yanasema Mungu afurahii kifo cha mwenye dhambi, lakini sisi tunafurahia kifo cha watu wema.
Tumekuwa furu wa nyama.
Dini, siasa na elimu zimeingiza unyama kwenye macho yetu na fahamu zetu.